Shukuru Baba, paroko, paroko msaidizi, jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mbugani, kwaya ya Mtakatifu Agustino wa watu, majirani na marafiki, pamoja na wote walioshirikiana nasi katika kumuuguza mzee Thomas Salmo hadi mauti ulipomfika. Tuna cha kuwalipa, tunaomba Mungu wa mbinguni awabariki na kuwarudishia maradufu majitoleo yenu ya muda, sala na michango yenu. Na pia wanaombea roho ya marehemu Baba Thomas Salmo pumziko la amani mbinguni. Pia tunamwombea marehemu Steward Deogratias Mbiku, Profesa Julita Marcel Nawe, marehemu wote Matthew Shirima, Mary Shirima, Dennis Shirima, Cassian Shirima, Bartolomeo Nyaki, Innocent Nyaki, Hussein Kimaro, Juma Kimaro, Melchior Chua, Elizabeth Chua, Margareta Chua, Luciana Leoni Chua na marehemu wote, Kasmiri Kuhenga, Julian Nikas, Liberatus Ngusa, Scholastica Misuka, Gertrude Mbunda na marehemu wote wa Mbunda na Ndunguru, Profesa John Machiwa. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, baba wa familia takatifu, naomba ulinzi na huruma ya Mungu kwa baba wa familia yao na kwa wanafamilia wote, marehemu Grace Mali, Valence Luoga, Stefano Maria, Immaculata Matilda, Clemens, Sisa Edith, Josephina Felista Mashali na marehemu wote wa ukoo wa Maria na Luoga, Gertrude Tumaini Mungu, Alois Joseph, Francis Joseph, Alex Mabula na marehemu wote wa ukoo wa Moshi, Rimoi Liom Mabula na marehemu wote wa Toharani, John Raphael, Serafia Charles, Mary Faustina, John Pombe na marehemu wote wa familia. Kumwombea mtoto wake uponyaji na kufunguliwa kutoka vifungo vya giza. Anasali kwa nia maalum, wanamwombea baba wa familia yao, Mungu akawaguse aweze kugeuka na kutubu na kumrudia Mungu. Kumwombea mwanafamilia wote wanaojiandaa na mtihani ya kidato cha 4, Roho Mtakatifu awaoneshe sehemu sahihi ya kusoma na wasaidie kupata ufaulu, na hivyo kuombea vile vile Roho Mtakatifu watoto wote ambao wanatarajia kwenye mtihani ya kidato cha 4 siku ya kesho. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha Dominika ya 33 tukiwa tunaelekea kuhitimisha mwaka huu wa kanisa, na katika Dominika hii Baba Mtakatifu anaitenga rasmi kwa ajili ya kuwaombea maskini wote na fukara duniani. Tuombe na sisi katika ulimwengu huu tunaoishi, kwa ukarimu wetu wa maneno na matashi mema, tuweze kwa sababu ya faraja na matumaini kwa walio wahitaji. Na leo kiparokia tunahitimisha rasmi mavuno yetu ya jimbo kiparokia, na hivyo tuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuungana kwa pamoja katika siku hii ya leo na tuweze kufanya shukrani na majitoleo kadiri tunavyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu.
Amani duniani kwa watu waliopendezwa.
Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana wa pekee. Ee Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Tuombe.
Tufurahie daima katika kukutumikia, maana kama tukikutumikia wewe uliye muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jina la haki, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati tutaitikia: Bwana anakuja wahukumu mataifa kwa haki. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bwana anakuja wahukumu mataifa kwa haki. Kiitikio. Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe kwa furaha mbele za Bwana. Bwana anakuja wahukumu mataifa kwa haki. Kiitikio. Kwa maana Bwana anakuja aihukumu nchi, atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Bwana anakuja wahukumu mataifa kwa haki. Kiitikio.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 12. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Neno la Bwana. Shangilio.
Ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakapojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo mawili tunayatafakari Dominika ya leo. La kwanza ni ujumbe wa ujumla ambao unatupeleka kutafakari juu ya mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Malaki linatuhakikishia kwamba siku hiyo inakuja, na siku hiyo ikifika ni mawili, ama hukumu au upate jua la haki kutokana na namna maisha yako yalivyokuwa. Ni somo ambalo linatukumbusha, linatuchokoza sisi kuangalia wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu na kwa jirani. Ni namna gani tumebaki kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, namna gani ambapo tumempatia nafasi inayostahili. Je, Mungu amekuwa kipaumbele katika maisha yetu? Natosha kila mmoja kuangalia maisha yake ya sala, kuangalia namna anavyofanya ibada, kuangalia namna anavyoona Mungu katika kila analolitenda. Je, unaona nguvu ya Mwenyezi Mungu? Je, unaona ule uhitaji wa Mwenyezi Mungu kutenda pamoja na wewe? Na hili la pili ni jinsi ambavyo tunavyohusiana na wenzetu, tunavyohusiana na jirani yako. Je, mioyo yetu imefunguka kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kwa ajili ya kuwapa nguvu wengine? Na hili linaunganika na hili tunaloadhimisha leo hii, siku ya maskini duniani, Ya fukara duniani. Baba Mtakatifu Francisco aliweka siku hii miaka 6 iliyopita, leo ikiwa ni siku ya 6 ya kuombea fukara na maskini, kutukumbusha wajibu wetu sisi kama Wakristo wa kuweza kutumia karama na vipaji tulivyokuwa navyo, kutumia mali tunazokuwa nazo kwa ajili ya kuwafanya watu waendelee kuwa na nafuu katika maisha yao ya kila siku. Je, tunajitoa namna gani kwa ajili ya wenzetu walio wahitaji? Mwaka huu ujumbe unaongozwa na waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya 9 kwamba Kristo amejifanya fukara kwa ajili yetu sisi tulio mafukara, ili aweze kutufanya matajiri, ili aweze kutuleta katika utajiri wake. Wewe na mimi, Mwenyezi Mungu ametupatia utajiri wa namna fulani, ndiyo karama, ndiyo vipaji tunavyokuwa navyo, ndiyo mali, ndiyo muda, ndio kila chema ambacho Mwenyezi Mungu amepandikiza ndani mwetu. Ni namna gani tunatumia hivyo vitu kwa ajili ya kuwasaidia wengine, kwa ajili ya kuwafanya wengine waweze kuonja wema wa Mungu? Ni namna gani tunajidhihirisha kama kweli sisi ni hivyo vyombo ambavyo vinapaswa kuoneza upendo na wema wa Mwenyezi Mungu. Angalia namna ambavyo unavyojitoa katika muda wako kwa ajili ya wengine walio wahitaji. Na tunaposema wahitaji, lazima tuangalie vile vile ni wahitaji wa kiroho na kimwili. Wako wanahitaji chakula, wako wanahitaji mavazi, lakini vile vile wako wanaohitaji mawazo, kutulizwa, faraja. Wote hao ni wahitaji walioko mbele yetu. Je, tuna muda nao? Je, tunaona nafasi yetu ya kuweza kumhudumia yeye anayeteseka, yeye anayehitaji huduma kutoka kwangu mimi? Mwenyezi Mungu atakudai siku ya mwisho. Uhusiano wako huu na mwenzako ndio utakaokustahilisha kuweza kwenda kwenye hukumu au kwenda kwenye furaha za uzima wa milele. Kila mmoja wetu ajitafakari, kila mmoja wetu ajiulize namna anavyojitoa, namna anavyokuwa tayari kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukiunganisha hilo na hilo la tatu tunalotafakari leo hii katika kilele cha mavuno yetu, ni kuangalia namna ambavyo tunavyoshiriki katika kazi ya uinjilishaji. Hiyo nayo inaonyesha ukarimu wetu, namna ambavyo tunakuwa tayari kuwasaidia walio na mahitaji, walioko nje ya parokia yetu, hata nje ya jimbo letu. Tutambue kwamba majitoleo yetu, mavuno tunayoyafanya ni kwa ajili ya kulitegemeza kanisa liweze kusimama, liweze kusonga mbele. Kila mmoja wetu, hata wewe mwanachuo, una kitu ambacho unaweza kukitoa kwa ajili ya kumsaidia yule anayemhitaji zaidi yako wewe. Je, unajitoa namna gani? Unaweza kulipa vipi? Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa ukarimu. Ukarimu huo ukuze upendo kwa jirani zetu. Ukarimu huo utupeleke mbele na kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu. Ukarimu huo utufanye tuweze kuwa watu tunaotegemezana. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba,
Katoliki la Mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tuungane pamoja kusali sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu.
Tunapokusanyika kwa jina lako, wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya mioyo yetu, utuonyeshe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko, usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba haya yote kwako wewe ufanyaye kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana, milele na milele. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa.
Na utukufu kwa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie ili vipaji tulivyotoa mbele ya macho yako wewe uliye mtukufu vitupatie neema ya kukutumikia kwa uchaji na tunda la heri ya milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ndani yako tunaishi, tunajimudu na kuwa na uhai, na tukiwa katika mwili huu si tu tunaonja kila siku matokeo ya wema wako, bali pia tunayo tayari amana ya umilele. Kwa vile tunayo malimbuko ya Roho yule ambaye kwa njia yake ulimfufua Yesu katika wafu, tunatumaini kwamba fumbo la Pasaka liwe kwetu la milele. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu.
tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sikilize matangazo. Dominika ya 33 mwaka C wa Kanisa, tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022. Na katika ubao wetu wa matangazo tutapata tangazo juu ya misa ya watoto, matoleo ya Jumapili iliyopita na harambee, sherehe ya shukrani na mavuno kiparokia na mavuno na shukrani mwaka huu 2022. Mkutano wa halmashauri ya walei kiparokia utafanyika Jumapili tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu. Wajumbe ni viongozi wote watano wa jumuiya zote na wenye viti wa vyama na vikundi vya kitume. Wahusika wote tunaalikwa kwa kujipanga ili tuweze kushiriki mkutano huu muhimu kwa maendeleo ya parokia yetu. Mafundisho ya watu wazima, yaani wakatekumeni. Tumeanza kuandikisha mafundisho ya watu wazima ambao hawajapata ubatizo, komunio na kipaimara. Kujiandikisha kwa wale wa chuo waje na barua kutoka kwenye jumuiya na wa parokia za nje waje na barua ya baba paroko. Fika ofisini kwa katekista kwa kujiandikisha. Misa ya ufunguzi wa mwaka wa masomo 2022-2023 na kuwakaribisha mwaka wa kwanza itaadhimishwa Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wanachuo wote tunahimizwa kujipanga kushiriki. Uzinduzi wa album. Kwaya ya Maranatha ya parokia yetu ya Chuo Kikuu wanatarajia kufanya uzinduzi wa albamu yao mpya iendayo kwa jina la Neema Yangu Inatosha. Uzinduzi huu utafanyika Jumapili tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu katika ukumbi wa jengo la watoto na vijana kuanzia saa 7 kamili mchana. Tiketi zinapatikana mara baada ya misa kwa gharama ya shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Karibuni tuwaunge mkono wanakwaya wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya baraka ya mwisho, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimkaribishe Baba Paroko aweze kutoa neno juu ya mavuno na shukrani mwaka huu na hatimaye aweze kumkaribisha mhamasishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Naomba wote tuweze kujipigia makofi kwanza. Makofi hayo nimeyataka kwa sababu ya kuonesha ile kazi kubwa ambayo tulishaanza kuifanya, ambayo kilele chake ni siku ya leo. Na tunafahamu kama ilivyokuwa desturi yetu, siku ya mwisho ili kuonesha tunahitimisha siku hiyo, huwa tunaipamba kwa kufanya harambee ambayo huwa tunafanya kapu kwa ajili ya baba paroko, sababu paroko ana shamba, ana mshahara na chochote, ndio nategemea nyinyi mnisaidie na mimi na mavuno yangu. Mpaka leo sijatoa bado, sitatoa lini mavuno Jumamosi. Kwa hiyo hiyo nitawaombeni baadaye, lakini itatanguliwa na mnada wa vitu vichache walau kuweza kujazia, bado tuna gepu kubwa kidogo la kuweza kutimiza kile ambacho tumewekewa kama malengo kwa mwaka huu. Lakini pamoja na hayo yote, nianze kwa kushukuru sana kwa hiki ambacho mpaka sasa kishafanyika kwenye bahasha tulizokusanya na hata katika zile harambee tulizofanya katika jumuiya zetu. Kwa kweli yameonekana matunda mengi na mazuri kabisa ambayo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikasema tujipigie makofi. Basi nisipoteze muda sana, nimkaribishe msemaji wetu ambaye ametoka jimboni, yeye anaitwa Augustine Kanuti, parokia yake ni Makabe, lakini alishakuwa naye mwanafunzi wa hapa na mwanakwaya wa hapa, aweze kutuhamasisha katika zoezi hilo kwa dakika chache kabla tujamaliza misa yetu. Karibu ndugu Kanuti.
Mheshimiwa Baba Paroko,
Masista na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, naona sauti ziko chini sana. Basi tunashukuru Baba kwa ajili ya ibada nzuri na mahubiri mazuri ambayo tumeyapata siku ya leo. Ninaomba tumshangilie Mungu kabisa kwa ajili ya leo. Pia nipende kuwapongeza sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu. Nilikuwa mmoja wa waumini hapa kwa miaka kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo nimeimba hii kwaya hapa 2003, 2004, 2006, wengi kwa hawajazaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya ndio walikuwa hawajazaliwa, wengine walikuwa wamezaliwa. Basi nafurahi kuwa pamoja nanyi na niwapongeze pia kwa ajili ya kazi kubwa mnaifanya tena kwa ajili ya maendeleo ya parokia, na nimesikia mmejitoa vizuri mpaka sasa. Wiki ijayo tunafika hitimisho la mavuno jimbo, na ingawaje nimesikia bado mmepungukiwa na kiasi fulani kama milioni 10, 10 na kitu hivi. Tumekuwa na kipindi kizuri sana, ibada ya kwanza na ibada ya pili. Nimeuona moyo wa pekee sana kwa wana parokia ya chuo kikuu. Watu wamempenda Mungu, watu wamejitoa. Ninaamini hii ibada ya tatu itakwenda kuvunja rekodi. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa hilo. Nilisema misa ya kwanza na pili kati ya parokia Giant, parokia chuo kikuu ni mojawapo. Ukienda huko wakati wanaita zile parokia, of course kuna St. Peter pale na Mkinde, lakini chuo kikuu huwa wanaangalia kwa jicho fulani. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua huku ndio wako wasomi, maprofesa, madokta, wanafunzi, degree na kila kitu. Kwa hiyo wanategemea hawa ni watoaji wazuri, tofauti na kwetu tunapotoka kule Makabe. Lakini sisi tumemaliza. Baba, tumemaliza milioni 40 tumeshatimiza. Tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya yangu sidaiwi chochote. Kwa hiyo hapa hatuwezi kwenda na deni. Sasa kwa kifupi sana nitatoa neno kidogo ambalo litatuongoza kwenye shughuli yetu hii, ambalo ni taarifa ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli. Ilikuwa kwenye habari hii ya utoaji kwa ajili ya kujenga kazi ya Bwana. Kwenye Kutoka sura ya 35 mstari wa 4 anasema, kisha Musa akawaambia, akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo analoliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu, fedha na shaba. Kwa hiyo Mungu anamtuma Musa aende kwa waumini, aende kwa watu, lakini wale ambao wana moyo wa kupenda kutoa. Akaorozesha vitu wanavyovitaka pale vingi, sitavisoma kwa sababu ya muda. Hapa chuo tunakimbizana na muda kweli. Nataka kujua thamani ya muda, sali hapa. Mstari wa 10, na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje. Kwa hiyo anasema mwenye moyo wa hekima. Mtu mwenye moyo wa hekima ni anayejua kwamba maisha ya hapa ninapita. Kuna tajiri mmoja alikuwa na fedha nyingi, akasema sasa nimefanikiwa, hali yangu ni nzuri, nitabomoa ghala, nijenge ghala lingine kubwa zaidi. Akaambiwa, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanahitaji roho yako. Alikuwa ana hekima kwamba Mungu amenitajirisha hapa duniani, lakini ninapita, lazima nijenge na maisha yajayo. Kwa anasema aliye na hekima ndio aje. Kwa hiyo tutawaona wenye hekima hapa baadaye na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameagiza. Baada ya Musa kusema hivyo, mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya apende kutoa, apenda kutoa. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana. Wakaleta sadaka kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa utumishi wake na kwa mavazi matakatifu. Na tunayo hapa, tutayapiga mnada. Wakaja wanaume kwa wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini, hazama, pete za muhuri, vikuku, vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Sasa kwa nini hao watu wamejitoa hivi? Walikuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Kwa nini kuna changamoto kubwa sana kwenye kanisa letu? Of course tunajitahidi kwenye habari ya kutoa, bado watu hawampendi Mungu. Watu hawana ile moyo wa kumpenda Mungu. Mtu akiwa na moyo wa kupenda chochote atatoa, hawezi kuzuiwa.
Wiki hii kuna habari ilikuwa ina trend sana, baba amemnunulia mke wake Range Rover la milioni si mia ngapi. Kwa nini? Anampenda mke wake. Huwezi kukatisha tamaa moyo ambao unapenda. Wangekuwepo walevi hapa ningewauliza na wangewaambia, bahati mbaya hapa hawapo. Bia hata ziongezwe bei hawajawahi andamana. Wanapenda bia, ni waaminifu. Wapigeni makofi hawa. Huwezi kuta wanagoma kwa sababu wanapenda bia, na hata kama wako 10 watanunuliana kwa furaha na kwa amani. Wakija kanisani michango imezidi. Nini? Mioyo yao haijampenda Mungu. Mtu akimpenda Mungu hahesabu gharama. Nimewapa mifano hapa. Kombe la dunia linaanza kesho kutwa hapa. Kuna marafiki zangu wanaenda Qatar, wameanza kukusanya hela mamilioni na kwa mamilioni ya kwenda kulala, kula, kulipia guest kwa sababu ya mpira. Wanapenda mpira, huwezi ukamzuia. Huwezi mzuia. Watu wanasafiri. Kuna timu bora ikichezaga Tanzania inaitwa Yanga, timu bora Tanzania. Hata kama utabisha, baba paroko mwenyewe ni Yanga huyo. Huwa ikicheza wanatoka mikoani wanakuja kushangilia timu yao. Hata mvua inyeshe hawakati tamaa. Kwa nini? Wanaipenda Yanga. Na kuna kipindi tukapita kipindi kigumu hapa, watani wetu wakatusema, tukaandaa tamasha la kuchangia Yanga. Mnakumbuka? Ilifanyika Mlimani City, alikuja rais mstaafu. Watu walijitoa milioni 100, milioni 50. Ningetamani hao watu leo niwaone hapa ambao wataishangilia hii timu ya Yesu kwa kujitoa kabisa. Ningetamani niwaone hapa. Kwa hiyo ukiona unalalamika kuhusu kumtolea Mungu, si kwamba huna, humpendi. Ukiona una sita sita kumtolea Mungu, moyo wako humpendi Mungu. Waulize kama yuko hapa mmoja atatusaidia, aliyoenda kwa mganga wiki hii. Mganga alimwambia leta mbuzi, leta ng'ombe, alipeleka. Wengine wanaambiwa leta gari, anapeleka. Haulizi ulizi. Kanisani baba, watu bado wanaleta shilingi 100 mpaka leo kanisani. Ninasemaga ningekuwa askofu, cha kwanza ningepiga vita change kanisani. Aibu. Msomi mzima unakuja kuangusha shilingi 100. Kweli jamani, ambao huwezi kununua hata pipi. Tunamdharau Mungu. Nimekuja kwa zoezi moja tu la kufanya mnada dakika chache tu. Tuna dakika 10. Tumsifu Yesu Kristo. Hili zoezi litaenda vizuri kuliko misa ya kwanza na misa ya pili. Kwa hiyo tuna vitu vichache hapa tutavihamasisha. Ninaomba tujitoe ndugu zangu, tuchangie. Kuna vitu vizuri hapa kwa ajili ya madhabahu, kuna vitu kwa ajili ya kubeba ekaristi, kile kikombe. Ninaomba tuchangie wote kwa moyo wa kupenda ili tuweze kutimiza mavuno yetu tuliyopewa. Ninaomba tuanze. Baba Mtavangu hapa, umebeba kitu gani hicho?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hii ni siboria wa misa ya tatu mlisikia. Hii ni ya kutolea sadaka kanisani. Mwaka 2004 mama yangu alikuwa anaumwa sana Iringa, na mimi nilikuwa hapa chuoni. Nikasali misa hapa, nikaandika maombi yangu, nikaweka chini ya altari hapa, padre hakujua. Nikaweka chini ya altari hapa, sadaka ikatolewa. Jumatatu nilipoondoka kwenda Iringa kwenda kumwona mama, niliwakuta Iringa wanashangaa, wanatafuta sababu za kuniambia kwamba mama alikuwa anaumwa. Alikuwa amepona kabisa kabisa kabisa.
Shangilie Mungu kabisa.
Sasa leo misa ya kwanza, kwa kujua thamani yake, nimechukua sufuria ilikuwa hapa nyingine kwa milioni 1, kwa sababu nimechukua hiyo kwa sababu najua ni nini maana yake.
Shangilie, usione vipi?
Najua maana yake na najua maombi gani nitayapitisha na najua nini nitamwambia Mungu. Nilivyowaambia misa ya pili, wamekuja kuchukua kwa milioni 2.5 na ameshaituma CRDB.
Ameshailipa.
Ameshaituma CRDB watu wa misa ya pili.
Ameshailipa.
Tumebakiwa na hii moja kwa ajili ya zawadi ya misa ya tatu.
Asante kwa maelezo mazuri dokta. Naomba mumshangilie kwa makofi mengi. Misa ya pili walinunua ile ingine kwa milioni 2.5 na amenionyesha yule mtu kashalipa. Bei. Misa ya tatu ndio kubwa kuliko zote. Karibuni. Umetabasamu vizuri. Tuanze. Twende haraka haraka. Mara ya kwanza wapi? Kwa hiyo hii wakati ibada inaadhimishwa hapa, maombi yako yanainuliwa, Na kila kitu kinainuliwa. Twendeni haraka.
Na kwa taarifa yenu, ile tulionunua misa ya kwanza na pili ndio iliyotumika kwenye misa ya tatu saa hizi.
Yes. Kwa ile yameshaanza.
Maombi yameshaanza.
Karibuni, naomba twende haraka haraka. Mara ya kwanza twende haraka haraka waumini.
Kule nyuma
Kuna mkono 100,000, 100,000 pale nyuma. Naomba pia kuna watu wangu wamekaa kule mwaangalie, msije tukawashindwa kuwapendelea. Na alionunua asubuhi walikuwa wa nje pia. Twende 100,000. Mara ya kwanza 100,000. Naomba twende haraka haraka, twende haraka haraka. Baba aliwashukuru sana misa ya kwanza, walikuwa wachache lakini tulienda spidi sana. 200,000, kamzidi mume wake, kamzidi mume wake, 200,000. 250,000. 250,000. 250,000. Na kule nyuma mnaruhusiwa, hata kule nyuma. 250,000 na upande huu.
naomba wenye vitabu
Pale 400,000 kwa dokta pale, makofi kwake. 400,000. 400,000. 400,000. Twendeni, twendeni, twendeni. 400,000 kwa ajili ya shukrani ya mavuno. 400,000. Unaweza ukaongeza hata pale kwenye 400,000 au ukasema ukisema zaidi mimi napiga tobo, au unaweza ukaongezea pale.
wamuongezea
Mara ya kwanza 400,000. Sasa ni S pale kuna mkono pale. 400,000 unaongezea kwa 500,000.
500,000,
500,000, makofi jamani, ameongeza 100,000.
anamuongezea 100,000.
500,000 tuongeze twende 500,000, ameongeza 100,000 pale. Mwingine yes. Ah, yule anaangalia ndege kule. Mwingine twende 500,000. Hatuna muda sana hapa. Nimesema ukitaka kujua thamani ya muda sali chuo kikuu, wale wenye moyo wa kupenda.
Wanaompenda Yesu
Yes. Unaongeza 100,000 inakuwa 600,000. Makofi kwake. Hawa wote watakayenunua watakuja kuombewa na Baba Baraka hapa, alafu nitakabidhi kikombe kwa ajili ya matumizi ya kanisa. 600,000 mara ya kwanza, wanaongeza 600,000. Yes. 100,000, 700,000. Makofi. Makofi pia ni sadaka. 700,000. Unaongezea 720,000.
20,000,
Asante, makofi kwake. Anaongeza 100,000. Yuko wapi? Yuko pale. 100,000 imekuwa 820,000.
8,
Naongeza.
Ngapi dada? 50. 50.
800,000
850,000. Hesabu nilipata B plus.
na 870,
870,000. Yes. Ameongeza 100,000 imekuwa 970,000.
Naongeza 50.
Ah, uncle photographer ameongeza 50, la milioni moja. 100,000, milioni moja, 100,000. Pale nyuma. Sema tutakusikia. 100,000, milioni moja, 200,000. 150,000, milioni mbili. Milioni. Ah, jamani. Hesabu niko vizuri, msinicheke. Ngapi?
1,150,000,
Milioni moja, 150,000. Tuendelee. Misa kwanza tuliuza milioni 2.5. Twende haraka, wote tusupport jamani. Mara ya kwanza tumalize. Yes, pale. Yes baba. 100,000. Milioni moja, 250,000.
200,000.
Kuna mkono pale? Bwana jinyosha.
Huo hapo.
Yes, uko wapi? Yes, wewe. 100,000. 10,000. Ah, mtoto amesema 10,000. Kawaziri watu wazima. Asante. Mara ya kwanza jamani, kuna mkono pale. Mama sema tutakusikia. Anaongezea 50,000. Tumefika ngapi? Wote tumechanganyikiwa.
Inaandikwa laki
310,000. Milioni moja 310,000. Mara ya kwanza, yes, mikono na 50,000. 360,000. 100,000.
460,000 kule
460,000. Unaongezea 20.
480,
180,000. Tukifika milioni 100,000 na milioni moja na nusu tunamaliza. Anaongezea 200,000. 100,000. Inakuwa ngapi?
580.
580. 150,300. Unanichanganya mimi nishindwe kuhesabu au? Haya, hii nawachia kamati. Inakuwa 90 na 83. Ah, haya, kuna mkono hapo, mtoto hapo mzuri. 50,000 kwa mtoto hapo. Ah, jamani basi tunashukuru. Ah, kuna mkono pale.
30 inakuwa ngapi? Ngoja tupige tu milioni 2. 50,000 inakuwa ngapi? Mimi nimeacha.
700,000.
813,000. Tumalizie laki na ngapi? Tumalize milioni 2. Mara ya yes, mkono, twende haraka. Hamna mmoja anasema milioni 1.
100,000 imeongezeka, 100,000 imeongezeka.
100,000 hapo imekuwa ngapi?
913.
913 pale 50,000.
963.
Haya. Wa mwisho mkono, yes. Milioni 100,000 pale nje, makofi kwao. Kwa hiyo milioni 2 na milioni 2 na 13. Mama unaongeza 10,000, asante sana. Inakuwa milioni ngapi sijui? Milioni 2 na kitu. Naomba mjipongeze wote, makofi mengi sana. Naomba wale wote uliotoa 50, uliotoa 10, uliotoa 20, uje mumkabidhi baba hichi kikombe na awabariki hapa haraka haraka. Tuna mambo mengi ya kufanya. Tutakwenda kwa haraka sana misa hii na tutamaliza. Naomba wote waliotoa 50, laki na nusu, 200,000, milioni 1, 40,000, 10,000, naomba wote tuje mbele. Mtoto, naomba tuje haraka haraka ili tuweze kwenda kwa Uncle photograph na wengine wote, asanteni sana. Kuna mambo mengi tutashirikishana tena hapa. Moyo wa kupenda. Hatutoi kwa sababu tuna vingi, tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Asanteni sana. Makofi kwao jamani wote. Asante sana, asante sana. Ninaomba utachukua ile risiti, hakikisha umechukua risiti, umeandika jina ili tuweze kukufuatilia. Basi kuna kitambaa cha altari pia ambacho kitatumika pale madhabahuni, tunanunua kwa ajili ya kuweka pale madhabahuni. Kwa wakati ibada inaendelea, sadaka yako itakuwa inanena mema pale. Kwa hiyo ninaomba twende haraka haraka, kitambaa kizuri kabisa, watu wote tushiriki kwenye zoezi hili. Mtu wa kwanza anayechukua ni nani? Hii ni kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya altari.
Kitambaa cha altare. Kwenye misa ya pili akina mama walichangamkia zaidi, sijui kwa nini.
Ya. Mama anajua mambo mazuri. Hiyo ndio sababu. Mara ya kwanza hapa ni mama tena naanza. 100,000, makofi kwake. 100,000. Kuna mkono wapi? Aha, hapa. Twende laki kule nyuma juu kabisa. Anaongezea 100,000, 200,000, makofi kwake. Anaongezea 50,000, 250,000. Na ni wamama tu mwalimu. 200,000 na kuna mkono pale. 100,000 inakuwa 300,000, tusaidiane jamani. 350,000. Kuna mwingine hapo. 50,000, 400,000. Mtoto ana 50,000. Anaongezea 450,000. Twende pamoja, 450,000, yes. 100,000, 550,000. 50,000, 6. 100,000 inakuwa ngapi? 700,000. 700,000, 700,000, 700,000. Naomba twende haraka. Yes, pale. 50,000, 750,000. Upande huu na nyinyi mnaruhusiwa kusema yes, asante. 500,000. Ametoa 500,000 inakuwa milioni 1. Sio 500,000. Milioni 1 na milioni 1 250,000. Hesabu niko vizuri. Milioni 1 250,000. Asante, wala msinisaidie. Milioni 1.
Kaluta, kuna 50,000 hapa.
Kuna 50,000 hapo inakuwa ngapi?
Kuna nyingine hapa. 50,000, 50,000 hapa, 100,000.
100,000. Kwa hiyo inakuwa ngapi? Nimewambia niko vizuri. Ngapi? Kuna mmoja yuko nje amesema 200,000. Mama mtavangu ngapi? 1,600,000. Makofi ni sadaka pia unaweza kupiga. 1,600,000. Twende twende tumalize. Fika hata milioni 2. 50,000. 700,000 kamili. Yupi anasema 300,000 tumalize? Yes, kuna mkono hapo. 50,000, 750,000. 800,000. 200,000, milioni 2 kamili. Makofi kwake. Wa 500,000 aje kuchukua zawadi. Yes, wengine wote naomba tuje, wengine wote tuje. Naomba kaka mwachie kwanza.
Tuje kwa ajili ya baraka.
Mwachie aje kuchukua maji ya baraka na amkabidhi baba. Naomba uje kwanza, naomba uje kwanza alafu utaandikisha jina. Hakikisha, naomba wengine wote naomba tuje. Naomba tuje. Mwaruhusu waje wapokee baraka tumalize haraka haraka. Naomba wote mliosema 50, 100,000, asante wale wa kule juu.
Hakikisha umechukua ile risiti, kama unaweza ukalipa, kuna namba ya akaunti pale ulipe. Na jamani, mnada tunaofanya sio lazima ulipe wiki hii. Kama hauna, parokia itakukopesha Jumamosi tupeleke, alafu utalipa mwisho wa mwezi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba na wale ambao wali pledge kwa ajili kile kinini kile kisiborium, kuna zawadi ndogo ya kumbukumbu unapaswa kuipata hapa. Naomba basi kama sasa hivi hata baadaye utakuja hapa nyuma utapewa kumbukumbu yako. Na zile rozari nyingine ndogo ndogo zile. Kuna rozari ndogo ndogo zile. Basi kuna shida logistic kidogo hapo. Tutaweka sawa sawa, tutawapatia wengine wote mpate zawadi yenu. Kuna kamati ya ufundi hapo, si imeziweka wapi? Zishapatikana hizo hapo. Wale ambao hawajapata bado, kuna rozari ndogo ndogo hizi. Hapo wote tushapata. Na wale walikuwa mama bado huyo hapo. Hapa. Wapatie watoto hao. Wabariki. Basi hizo ni kama shukrani yetu kwa hiki ambacho tumechangia kwa ajili ya kikombe hiko pamoja na hiyo kitambaa kwa ajili ya altare. Asanteni sana.
Asanteni sana jamani, makofi tena kwao. Moyo ukipenda hauzuiliki, si ndio jamani? Huwezi kuzuia. Utatoa mpaka Range Rover kwa ajili ya mtu. Sasa hapa tunatoa kwa ajili ya Bwana. Naomba vitenge, twende haraka, muda wetu. Sinodi. Ay, kumbe kipo cha sinodi. Sinodi 2020 na kigeuze. Naomba twende haraka. Kitenge hii kitaenda haraka haraka. Mara ya kwanza kitenge jamani. 50,000 hapa. Dada amekipenda kweli 50,000. Na hivi viko vingi, kwa hiyo kila mtu atachukua tu. Tutakwenda. Mara ya kwanza nataka watoto. Mara ya kwanza kitenge cha sinodi 2021 mpaka 2023 tunamaliza kilele kule mwezi wa 7. Karibu kaka. 200,000, makofi pale, 200,000. 200,000. Huyu sio amejua siri gani? Toka misa ya kwanza ananunua kila kitu. 200,000. Sema. How much? Laki moja. Moja. Sasa kwa sababu ni mtoto tutampa cha kwake, lakini sasa tumeshafika 200,000. Huyu tutampa tu kwa sababu ni mtoto. 200,000. 400,000. Oh. Huyu mtoto ana mtoto mzuri sana huyu. Nasema 400,000 kwa ajili ya mama hapa. 400,000. Makofi kwake 400,000. Mara ya kwanza 400,000. Watoto wazuri kweli. Hawadanganyi. Anajua mama anazo na baba anazo. 400,000. 400,000 mara ya kwanza. 400,000 mara ya pili. Kuna watu wananyanyua nje kule, kama kuna mtu ana mkono nje. Kuna wenzako wamekaa kule nyuma, jamani, tusije tukanywe baraka. Wako kule nyuma. 400,000 mara ya kwanza. 400,000. Ah, kuna mkono, kuna mkono. Unaongeza laki na kuwa 500,000. Mpigie makofi. 500,000. Wewe tutakupa kabisa. 500,000.
Hiki kinakuwa cha kwako mwenyewe.
Tutakupa cha kwako kabisa. Yaani haina haja kuongeza, tutakupa cha kwako. Nani mwingine anasema 200,000 nimpe kitenge? Ngoja kwanza aje, anasemaje? 10,000. 10,000 tutakupa karozari usijali. Tutakupa. Pigie makofi mtoto. Yaani watoto wanawazidi watu wazima. Ah.
Hiki unachukua mwenyewe kwenda nacho nyumbani.
Utaenda nacho nyumbani.
Mashati
400,000, kuna 400,000, 100,000, 500,000, kule juu. 50,000. Mara ya kwanza 400,000, Hawa wote watapata baraka.
tunaomba wasogee mbele, au waliotaja 500,000, 400,000.
Naomba 400,000, 400,000 akabidhi wote, tutawapa kitenge. 100,000 pale njoo upate 400,000, 50,000. Naomba wote waje, wapigeni makofi. Yes. Wapigeni makofi waje. Naomba uje. Kama mtoto amesema sio uliotegemea, lakini kasema madhabahuni, sasa ndio tatizo. Usijali. Wewe utaandika utakacho.
Karibuni, karibuni, naomba uje ukabidhiwe.
Karibuni, karibuni, kitenge kipo kasiwa
Naomba uje dada pale ukabidhiwe. Saint of the Impossible. Hiki hapa. Huyu ukiomba sala yake mnajua kinachotokea. Si mnajua Katoliki wenzangu. Kitenge pale. Unaweza kusema mimi namnunulia sister pale kwa milioni 1. Itapendeza sana. Mara ya kwanza jamani, twende haraka. Moyo wa kupenda, moyo wa kupenda. Mikono, twende haraka. Yes. Kuna mkono hapa? Ndio. 100,000, makofi kwa mtoto hapa, 100,000. 100,000. Naomba twende haraka haraka, 100,000, muda wetu umeisha. Masista wako huyu ngoja tutaona. Watu watanunulia hao wana shida, wanapenda sana masista. Laki, yes. 50,000 kwa sister. Ananunulia sister 50,000. Jamani, mnakubali sister avae kwa 50,000? Sister kwa 50,000. Twende 50,000. Unamwongezea yule 30 kwa sister. Kwa hiyo inakuwa 80. Huyu cha kwake tutampa 80. Sister kwa 80. Akivaa 80 sister parokia nzima, okay. Tuendelee haraka haraka tumalize. 80 hii ya 100,000 huyu tutampa 80 mara ya kwanza. Ongezea pale kwa sister apate kitenge naye afurahi. Pale nyuma. Sema kwa nguvu nitakusikia. Amesemaje jamani? Msaidieni. Anacheza. Oh, 80 mara ya kwanza. 80 mara ya pili. Unamwongezea sister shilingi ngapi? 5,000. Anamwongezea sister 5,000, 85. Hata hapa kitenge cha 100,000 jamani. Mara 85, yes.
85
Kwa nani? Watoto wangu wanaongeza 20,000. Kwa hiyo inakuwa 100,000. Asante, makofi kwake. Basi naomba wote nani anakuja sasa? Kuna huyo 100,000 hajachukua, njoo.
na sister
100,000 sasa naenda kabidhiwe. Huyu mpeni cha kwake cha 100,000. Na kuna yule wa 100,000. Huyu 100,000 sisi. Sasa sister moja amekosa. Huyu cha kwake. Huyu mpeni cha kwake. Ametoa 100,000. Ah, huyu. Kuna 100,000 na 100,000. Mpe hicho. Asante. Naomba tumalizie yale mashati. Kuna mashati, asante. Yes. Kuna mashati mazuri kabisa hapa. Si haturuhusi kuvaa. Watu kama sisi ambao tulikimbia. Lakini baba hapa akivaa lapendeza, si ndio jamani? Sasa hebu tuone upendo wenu kwa tena hili linamtosha paroko, no, adharimisho. Kwa tatu. Lakini iko size nyingine, sisi iko size mbili tatu. Kwa hiyo tano unamnunulia paroko msaidizi au paroko akivaa sijui amevaa, wakati wanapita unambonyeza mtu, mimi ndio nilinunua hii. Unaona raha, mimi ndio nilinunulia hii. Bei mara ya kwanza. Na yuko hapa anasikiliza. Mara ya kwanza, yes. 5,000. 5,000. Ni nzuri lakini pigeni makofi 5,000. 50,000. Makofi kwake. Hii nataka nimpe mtu topo, hamna kujaziana. 50,000. Ngoja 50,000. Ngoja bana, ataongeza kwanza. 50,000 mara ya kwanza. Oh, shika. 50,000. Kuna 50 na 50. Sasa bado. Na mama ngapi? Huyo amesema naye 50 na wewe ngapi? Hii kila mtu nampa top. 100,000, makofi kwake, 100,000. Mara ya kwanza 100,000, anamvalisha baba kwa 100,000. 100,000. Sasa kuna 100,000, 100,000. 100,000, 100,000. Nataka nipate top. Kuna mkono mwingine, yes. 116,000. Uko na nani? Na mama na nani? 116,000. Hii ya kwake. 116,000 mtoto pale. 116,000. 120,000. Makofi yanaruhusiwa kupiga kwa pongeza. 150,000. Makofi kwake. Ngoja kwanza anaweza kaenda zaidi, eh? Unatoa 10,000 kwa parokia. Safi sana. Mungu akubariki sana. Piga makofi. Tukitengeneza mioyo ya vijana kumtolea hivi, parokia yetu itasonga mbele sana. 200,000 wa? 200,000. Top huyo hapo, 200,000. Top, naomba uje bana. Na wale wengine waje, lakini wa 150,000 pale aje naye achukue, ampe paroko msaidizi. Ampe paroko msaidizi. Naomba mje. Dada aliyosema pale 116,000 na mwingine naomba mawili.
Umkabidhi na utapokea na zawadi. Mungu akubariki sana. Muda wetu umeisha. Yes, asante. Yes. Hiyo 110,000. Jamani, muda wetu umeisha. Tuna hivi vitenge viko 6 vimebaki hapa. Hatujapata muda mzuri kwa sababu ya muda unapoenda. Kwa hiyo kama unataka kuja kuchangia una 50,000, 100,000 sana sana, sababu yenyewe si 50,000, si 60, unaweza ukaiona kamati hapa. Iko vizuri hapa kwa ajili ya kuchangia. Tumsifu Yesu Kristo. Zoezi letu la mwisho tunamshika baba mkono. Amen. Tunataka tumshike baba mkono, hana kazi, hana mshahara, kwa ajili na yeye ya kwenda kupeleka mavuno. Ningetamani wewe mnaenda muone matukio anayofanya. Anaitwa moja moja, paroko anasimama na timu yake anapeleka. Kwa hiyo ninaomba mlete kikapu kizuri kabisa, sijui kama kitatosha hicho. Watu wasimame, kila mmoja aweze kumshika mkono baba na yeye apate mavuno yake ya kwenda kutoa siku ya Jumamosi. Naomba wimbo wanakwaya, wakati watu wote tunasimama kule juu kule chini, wote twende haraka haraka, cheti zile naamini tutatoa ili apate ambazo atakwenda kumtolea Mungu mavuno yake. Karibuni sana. Asante. Naomba tusimame tukimbizane na muda.
Ile receipt uliyopewa kuna akaunti ya CRDB, NMB unaweza ukalipa, na kwenye ubao wa matangazo kuna lipa namba, unaweza ukalipa alafu taarifa zitafika. Na kuna mtu alitoa hajapata rosari, unaweza ukaja hapo ukapewa rosari yako, na kama particular zako hujaandika, naomba usije ukaondoke, uliahidi na unajua hakijaandikwa, ninaomba utakuja kwenye kamati hapa, na unataka uchukue kanga, unataka uchukue kitenge, bado kipo. Karibu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa ushirikiano mliotuonyesha.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tabasamu hili si bure, limefurahi, limeridhika. Asanteni sana. Wiki hii tutafanya majumuisho yote na tutakabidhi Jumamosi tutakachokipata, na ripoti kamili tutaipata Jumapili ijayo tutakapokuwa tunasherehekea sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Na kila la heri, Mungu awabariki sana na mzidi kumpenda Mungu na kuwapenda jirani zetu. Tusimame kwa sala na baraka ya mwisho. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea mapaji ya fumbo hili takatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu ili yale ambayo mwanao alituagiza tuyafanye kwa ukumbusho wake yatufae kutuongezea mapendo yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tunafanya kazi kwa juhudi na nguvu nyingi, tena tunajituma. Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu. Tunaridhika na kujiona tunafanya sisi kwa nguvu na akili zetu, tunasahau ya kwamba hizi ni neema,
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema zake Mwenyezi.
neema,
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema zake Mwenyezi Mungu.
neema, Na elimu tunapata kwa gharama kubwa, tena elimu ya juu, na tunadhani kwamba ni akili zetu za kibinadamu. Tunagundua vitu vipya bora na vya kisasa vya kuvutia, eti teknolojia yetu imekuwa wapendwa.
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema zake Mwenyezi.
Neema,
Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema zake Mwenyezi Mungu.
Turudishe sifa, utukufu na enzi kwa Mungu aliyetuumba, na tuwe na hofu kwake, kwani yeye anatupa yote. Tunayaweza yote katika yeye peke yake. Tunayaweza haya yote ni kwa yeye atutiaye nguvu. Kweli ni neema, neema, ni neema, ni neema.